Nimeona kuna wanyonge eti wanasikitika kifo cha Ndugai, eti sababu ya ile sentensi moja aliongeaga kuhusu nchi kupigwa mnada. Hii imenikumbusha video ya yule kijana ambaye aliongelea Nyerere kusema kwamba wenye nguvu siku zote wanashikamana kumkabili mnyonge, lakini wanyonge hawataki kushikamana kumkabili mwenye nguvu. Leo wanyonge eti wanakuwa divided, wengine eti wanasikitika Ndugai kafariki, na wengine wanasema kifo ni kifo, aende zake. Yani that's the thing. Wewe mnyonge, Ndugai maisha yake yote, career yake yote, sijui miaka 30 na ya siasa, career yake yote ilikuwa ni anafanya kukukandamiza wewe mnyonge, mpaka leo hii anakufa. Alikuwa ni mgombea ubunge wa CCM ambaye kajipanga kwenda bungeni kupiga meza ili wewe uendelee kupigwa, uendelee kuumia. Leo huko hapa unataka usikitike kwa sababu aliongea sentensi moja, sentensi ambayo baada ya kuongea, alipoona kawaudhi wenye nguvu wenzie, alifanya nini? Aliomba msamaha kama mtoto mdogo, kama mtoto mdogo.